Kuu juu yako Jose Mourinho. Mwandaaji wa makala haya ni Onesmo Gadius na msimuliaji wako ni mimi Kefa Sika, Kefasiki Acrobatic. Leo akili yangu imesafiri mpaka mwaka 2045 na kunikuta nikiwa nimekaa na mtoto wangu aitwaye Silva tukiangalia mpira. Silva alipenda timu pinzani na mimi, kwani timu hiyo ilicheza soka safi la pasi nyingi, lakini iliishia kufungwa. Baada ya mchezo Silva aliuliza, "Baba, kwa nini unaipenda hiyo timu?" Nami nikamjibu, napenda ushindi na sio mpira mzuri. Silva aliuliza tena, "Baba, kwa nini uliipenda aina hiyo ya mchezo?" Nami nikamwambia alikuwepo kocha mmoja ambaye nia yake mchezoni ilikuwa kupata ushindi tu na sio jambo jingine. Aliuliza tena, "Ndiyo nani huyo kocha?" Niliweka chini kikombe cha kahawa nikamwambia kocha huyo aliitwa Jose Mario Santos Mourinho. Alizaliwa tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 1963 huko Setúbal nchini Ureno. Silva aliuliza tena, ilikuwaje nikampenda huyo kocha? Nami nikamjibu kuwa nilianza kumpenda huyo kocha mwaka 2004 alipochukua ubingwa wa UEFA Champions League akiwa na FC Porto iliyokuwa na wachezaji wa kawaida dhidi ya Monaco kwa ushindi wa bao 3-0. Kutokana na mbinu zake aliweza kushinda ubingwa huo. Hakuishia hapo, aliuliza tena, "Baba, ni falsafa gani huyo kocha alitumia zaidi katika mpira wake?" Nami nilimwambia anisogelee. Nikamwambia kuwa kocha huyu alipenda mpira wa kuzuia na kuwaacha wapinzani wacheze mpira, lakini pindi timu yake ikiupata mpira alishambulia haraka sana kabla timu pinzani haijajipanga na kupeleka hatari kwa wapinzani. Kitaalamu tunaita counter attack. Silva aliuliza tena, "Baba, ni mechi gani inabaki kwenye kumbukumbu yako?" Nikamjibu ni mechi kati ya Inter Milani iliyokuwa chini ya kocha huyo dhidi ya FC Barcelona ya Pep Guardiola, ambapo Inter Milani ilifanikiwa kutinga fainali na kuchukua ubingwa wa UEFA dhidi ya Bayern Munich mwaka 2010. Silva aliomba simu yangu akapitia historia ya kocha huyo. Kilichomshangaza ni kwa nini mwisho wa ukocha wake haukuwa mzuri. Nilimjibu kwa kumwambia kuwa kocha huyo alipenda kutumia wachezaji wenye nguvu hasa wa Afrika kama Didier Drogba, Samuel Eto'o, Michael Essien na wengine. Hivyo nyakati zimepita, wachezaji hao hawapo tena, lakini pia sayansi ya mpira ilipelekea anguko lake. Silva naye alimalizia kwa kusema anataka kuwa kama kocha huyo. Basi nilimuita Mama Silva amchukue Silva akalale, na huyo ndiye Jose Mourinho the Special One. Mwandaaji wa makala haya ni Onesmo Gadius na msimuliaji wako ni mimi Kefa Sika, Kefasiki Acrobatic.